Mtu anapolala kisha akaota kuwa mto unatokea nyumani kwake, akaota mto unatokea nyumani kwake na haujamdhuru mtu yeyote, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba huo ni wema unaoutenda kwa watu, huo ni wema unaoutenda kwa watu. Ama nukta ya tano ya njozi ya kuota mto usingizini tunasema naharu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa amegeuka kuwa mto, yani wewe mwenyewe ulivyolala ukiota ukajiona wewe ndio mto wenyewe ule unatiririsha maji, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba ajali yako imekaribia kwa sababu ya damu. Ajali yako imekaribia kwa sababu ya damu. Au nukta ya pili utapatwa, tunasema fasiri ya pili ya nukta hiyo ya tano tunasema utapatwa na matatizo mazito. Ama nukta ya sita ya njozi